Tuna miradi miwili ya maji. Mradi mwingine upo huko Msambiazi huko unaendelea, na mradi mwingine umekwama ambao ni Old Korogwe unakwenda kuanzia darajani na kuingia reli. Ule mradi umekwama kabisa na tujui kwa nini umekwama. Na kuomba nalo hilo katibu mkuu nichukulie.
Serikali ya awamu ya tano ikiahidi inatekeleza, na ikitokea haijatekeleza jambo basi kuwa kuna sababu maalum. Tunatambua sisi kama Wizara ya Maji tuna changamoto kubwa sana ya maji hapa Korogwe kutokana na ongezeko kubwa sana la watu. Uzalishaji wetu ni lita milioni 2, mahitaji ni lita milioni 5, na sisi kama Wizara ya Maji tumebainisha miji zaidi ya 28 yenye changamoto ya maji. Na Mheshimiwa Rais ametukotolea fedha zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya kuwekeza miradi mikubwa hususan katika miji hiyo 28. Mhandisi mshauri ameshapita katika eneo mpaka hapa Korogwe. Sasa hivi tunachokisubiri ni kibali kutoka Exim Bank ya India ili tuweze kupata mkandarasi ambaye atatekeleza mradi huo. Niwaombe sana ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tuwe na subra, maji ni uhai. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo kupoteza uhai wa wana. Waswahili wanasema ukicheza ngoma ugenini nyumbani lazima, ukipiga na vita ugenini nyumbani lazima kuwe na amani. Mimi nimeshakuja hapa, tuna mradi zaidi ya milioni 700 ambao unatekelezwa. Niahidi kabla sijaenda bungeni nitapita kwenda kukagua mradi huo, na kama mkandarasi atakuwa anazingua, mimi kijana bwana, tutazinguana asubuhi ili ilani ya Chama cha Mapinduzi.